Maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yamekuwa yakifanyika kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8, na kila mwaka tumekuwa na kauli mbiu tofauti kwa ajili ya kuhamasisha swala hili la unyonyeshaji. Sasa kwa mwaka huu tumekuja na kauli mbiu hii ambayo imeandaliwa kutokea kwenye ngazi ya taifa huko, na tunashuka nayo mpaka huku chini katika kuhamasisha kina mama na jamii kwa ujumla katika kumsaidia mama kuwezesha tendo zima la unyonyeshaji mtoto wake wakati huu akiendelea kufanya kazi zake za kila siku. Swala la unyonyeshaji sio kikwazo cha kuzuia shughuli zako za kila siku. Tunataka kuhamasisha mama na jamii kwa ujumla iweze kusaidia wakati unamnyonyesha mtoto wako kiusahihi kabisa kwa kufuata zile taratibu zote, basi wakati huo huo unaendelea na shughuli za kawaida ikiwepo uzalishaji wa masuala ya kipato cha familia au chakula cha familia, kuongeza uchumi wa familia, na wewe mwenyewe mama kuendelea kupendeza, kwa sababu kunyonyesha sio kwamba ndio unakuwa upendezi, si ndio kina mama eh? Kuzaa sio kwamba ndio unakuwa nyuma na maendeleo, nyuma na masuala ya kujipenda. Kwa hiyo pia hii kauli mbiu inatukumbusha masuala mengi kuanzia kwa mama yeye mwenyewe, lakini pia na kwa jamii kwa ujumla. Kwa maana ya kwamba wakati unamsaidia mama kunyonyesha, wakati pia unajisaidia wewe mwenyewe pia kunyonyesha mtoto wako kiusahihi, wakati huo huo basi unaboresha kipato cha familia, lakini pia unaboresha afya yako ikiwepo kwenye masuala mazima ya afya kwa ujumla, lishe yako, lakini pia na masuala mazima ya muonekano wako, ili basi tusiwe na tafsiri tofauti kwamba mama akizaa au mama akinyonyesha anakuwa katika muonekano ambao sio mzuri. Wakati huo kama wewe mama ni mama wa familia, kwa maana kama tukishakuwa mama tayari una familia yako, aidha una mume wako mnaishi naye pamoja au hauishi naye pamoja, yuko mbali, una jamii nayo kuzunguka kukusaidia kulea yule mtoto, wote pia wanatakiwa wafurahie ile tendo la unyonyeshaji, kwa maana ya kwamba wanakusaidia vizuri pia uweze kufanya mambo yako, na mwisho wa siku hata mtoto mwenyewe pia anakuwa na afya njema, kwa sababu mama tayari unatengeneza afya yako vizuri, unajisaidia na jamii inakusaidia kutengeneza lishe yako ikawa vizuri, kwa sababu pia kipato kinakuwa kizuri, unakuwa huna stress, itakusaidia pia kwa kufanya ile tendo la unyonyeshaji liwe la usahihi kabisa. Maziwa ya mama ndo chakula cha kwanza cha kiumbe mtoto yoyote wa binadamu. Nadhani hata na viumbe vingine ambavyo ni mammals, tuna maziwa yao. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba lishe ya mtoto huyu mtoto ambaye atakuja kuwa mtu mzima baadaye, kuja kuwa kiongozi, kuwa mama, kuwa baba, inaanzia kwenye yale maziwa ya mama. Kwanza inaanza tumboni. Naomba niweke hili sawa. Kuna kitu kinaitwa siku 1000 za mwanzo bora wa maisha ya mtoto. Toka mimba inatungwa mpaka mtoto anatimiza miaka 2. Naamini wengi mnakuwa mnafahamu, napata hii elimu kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma kama hapa Makole, lakini pia kwenye ngazi ya jamii mmekuwa mkifahamu, mama wengi mnafahamu. Na sasa hivi pia mababa na vijana mnalifahamu hili. Kwa hizo siku 1000 sasa tangu mtoto mimba inatungwa mpaka mtoto anatimiza miaka 2 ni muhimu sana. Sasa katika zile hatua za siku 1000 pale mama anapokuwa mjamzito awai kliniki mapema. Tunahamasishwa kila siku hapa jamani, kina mama tuwai kliniki mapema kupata zile huduma za msingi, ikiwepo chanjo, ikiwepo kupewa vidonge vya madini ya chuma na folic, ikiwepo swala zima la upewaji wa dawa za minyoo.
Kwa majina anaitwa Silvano Dickson Lenjima, ni mkazi wa hapa Dodoma. Katika maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani, nimefanikiwa kuhudhuria semina hii fupi ambayo imeendeshwa siku ya leo nikiwa pamoja na mke wangu ambaye tulikuja pia kuhudhuria kliniki ya mtoto. Katika semina hii nimejifunza mengi pamoja na mwenzi wangu, ikiwemo umuhimu wa kunyonyesha mtoto na faida za kumnyonyesha mtoto, ikiwemo pia namna nzuri ya kuweza kumpatia mtoto lishe baada ya kufanikiwa kufika miezi 6 na kuendelea, pamoja na kuendelea mama kumnyonyesha mtoto. Lakini pia nimekuwa bega kwa bega na mwenza wangu tangia alipopata kipindi cha kwanza, wiki za kwanza za ujauzito mpaka anaelekea kujifungua. Kwa na ningependa nitoe wito kwa baba wenzangu kuhakikisha kwamba wenza wao, wake zao wanakuwa bega kwa bega ili kuhakikisha kuanzia ujauzito mpaka mtoto anaenda kuzaliwa, na kuhakikisha mtoto anapata lishe bora ikiwemo kupata maziwa katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo, na baada ya hapo kuhakikisha mtoto ataendelea kupata maziwa na kupata pia virutubisho kupitia vyakula mbalimbali baada ya miezi 6 kufika hadi miaka 2, na ikimpendeza anaweza akanyonyesha zaidi ya hapo. Wito wangu kwa wababa wenzangu, kwa nyongeza, ningependa tushirikiane na wenza wetu ili kuonyesha upendo kwa wenza wetu pamoja na watoto wetu.